Kwa majina ninaitwa Mchungaji Peter Kololi, ni mchungaji wa kanisa hili la Nangara Tanzania Assemblies of God Sayuni Praising Center. Pia ni makamu askofu wa jimbo la Manyara Magharibi. Sisi tumefanya maadhimisho tarehe 26 mwezi wa 4, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la nchi pamoja na miaka 24 ya kanisa la mahali. Katika maadhimisho haya pamoja na mambo ya kiroho tumefikia pia kugusa kwa kifupi eneo la jamii. Katika eneo la jamii kama tulivyoona leo, tumekabidhi viti 4, meza 2 pamoja na fomu moja kwa ajili ya kituo cha afya cha kata ya Nangara. Kwa nini tumefanya haya? Kama katika hotuba yangu fupi niliyoieleza, moja ya mambo ya muhimu ambalo kanisa lilipewa kuyaangalia pamoja na kiroho ni pamoja na maisha ya kimwili ya jamii. Tunaona katika maandiko jinsi Yesu alivyohudumia pia jamii katika maisha yao ya kiroho, lakini pia katika maisha ya kimwili. Tunasoma pia katika maandiko jinsi wakati watu walipokwenda kuhudhuria kwenye mkutano wake, na ikafika mahali jioni, sasa mitume wake wakamwambia waage watu hawa wapate kwenda nyumbani wakajipatia na chakula, maana sasa wana njaa. Yesu anawaambia wapeni chakula ninyi. Wakauliza, tunapata wapi? Kasema, kwani mna nini? Wakasema, tuna mikate miwili, samaki watano. Kasema, basi leteni. Waketisheni watu. Akawahudumia watu. Kwa hiyo ni mpango na ni mapenzi ya Mungu kujali pia mahitaji ya mwili ya watu. Kwa mfano, tunapoombea na kuwaponya wagonjwa kutoka katika vifungo vingine mbalimbali na hali ya magonjwa, ni pamoja na kujali huduma ya mwili. Kwa hiyo tunashiriki hili kama moja ya huduma ya jamii ili kuweza kuifikia jamii pia katika mahitaji yao ya kimwili, hasa haya ya afya, lakini pia na zaidi ya hayo. Pia pamoja na hayo, hivi karibuni tutakwenda kuwatembelea pia wazee ambao wako katika mazingira haya ili kuwapa huduma muhimu. Sana sana tumepanga na tumeandaa blanketi za kuweza kwenda kuwafunika. Tutawatembelea nyumba kwa nyumba, lakini pia na mahitaji kama sabuni pamoja na sukari. Kwa hiyo kufikia jamii ni agizo la Mungu na pia ni kibiblia, maana maandiko yananena, nilipokuwa mgonjwa mmekuja kuniona, nilipokuwa na njaa mmenilisha. Kwa hiyo haya ni kutimiza maandiko na mapenzi ya Mungu, na kama ilivyo kanisa letu ni kanisa la kutimiza maandiko yote. Asante sana.
Kwa majina naitwa Hawa Chivi, ni muuguzi mkuu wa halmashauri ya mji, lakini hapa nimekuja kama mganga mkuu wa halmashauri ya mji. Mimi kipekee nimefurahi kwamba kanisa limejitoa kuweza kusaidia serikali kwenye masuala ya kijamii katika kutoa msaada kama tulivyopokea. Tumepokea viti 4, meza 2 pamoja na benchi kwa ajili ya kukalia wagonjwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba msaada huu usiwe mwisho, na watu wengine pia waige msaada huu ambao umetolewa na Mheshimiwa Mchungaji Kololi. Nafikiri ni jitihada nzuri na ni mwanzo mzuri. Sisi tumepokea kama serikali, kama halmashauri ya mji, lakini pia kwa niaba ya mkurugenzi pia tumepokea. Kwa hiyo niseme asante. Na natoa wito kwa yote yule ambaye anahitaji kutoa msaada, anakaribishwa, kwa sababu kutoa ni moyo. Kwa hiyo yote yule ambaye anahitaji kutoa msaada wote anasaidia, anakaribishwa ili kuweza kumuunga mkono Mama Samia katika juhudi zake za kuwasaidia wananchi, lakini pia katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Asante.
Mchungaji na uongozi wako wa kanisa hili la TAG Nangara, tunawashukuru sana sana kama uongozi wa kata ya Nangara, lakini na wananchi wa Nangara kwa niaba yao pia Nitoe shukrani za dhati kwako wewe binafsi, lakini pia na uongozi wako wa kanisa. Ni swala la kutoa ni gumu kidogo. Siku zote swala la kutoa linakuwa kama gumu sana, lakini moyo huu wa kutoa umeupata. Lakini sisi tunajifunza vitu vingi kwako kama baba yetu, lakini pia kama baba wa kiroho. Kuna kitu tumejifunza kwamba wewe kuchangia jitihada hizi za halmashauri ni kitu kikubwa sana umekifanya. Ninaamini kama kila mmoja angekuwa na mfano wa namna hii, basi tungeenda mbali sana. Kwa najaribu kuangalia thamani ya vitu, si kwamba hapa kanisani na kila mahali mmejitosheleza, hapana. Ni moyo. Ni moyo. Kwa hiyo nikushukuru pamoja na waumini wote. Niseme tu pia kwa lile ambalo umelisema la kutembelea wazee, limenigusa sana. Mheshimiwa daktari wetu, niseme pia kuna jambo la pili ambalo wamelisema, pamoja na kutoa vifaa hivi kwa ajili ya kituo chetu cha afya, lakini kuna wazee walioainisha kama wazee 7, wawili wamekatwa miguu kwenye mitaa, wengine ni wazee sana.
Okay.
Wameamua kuwatembelea na kuwapa zawadi kidogo. Kama kila mzee atapata blanketi, ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Na siku hiyo pia wamesema watanialika, tutazunguka nao kwenye mitaa kuwaona, lakini na mimi sitawaacha hata angalau kwa kilo moja ya sukari, angalau tukipita mtaani basi tuwe tumefanya kitu kikubwa sana.
Jambo.